Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo Mungu hawezi kutenda. Mimi napo hata kuombea na Mungu akuponye. Sio mimi nikuponya, ni Mungu. Bwana tukuzwe. Kuna mzee mmoja, mshirika mmoja alikuwa akishiriki mahali hapa. Anko yake akagonjeka. Akakunywa madawa. Hakuna matibabu. Bwana atukuzwe. Na alikuwa anaisha kabisa. Lakini tulipokwenda mahali pale na tukaamini pamoja, Mungu akaweza kumponya. Na akaweza kukula na akarudi sawa na yuko sawa. Kwa hivyo Mungu ndio huponya kupitia watumishi wake katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba hakuna jambo haiwezekani mbele za Bwana. Hata kazi za Mungu huponya. Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Watu ndio imani yao inakuwa iko chini. Lakini unapoinua kiwango cha imani tu kidogo tu, shikanisha na mtumishi wa Mungu, yote itawezekana. Kwa hivyo naomba wageni njoo mahali hapa tuweze kuomba na Mungu atazidi kutenda makubwa katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Na maana hakuna jambo haiwezekani. Njoo mahali hapa na watoto wako, na ili tukaweze kuamini katika jina la Yesu, na Mungu ataweza kutenda makubwa, maana hakuna jambo haiwezekani mbele za Bwana. Amen. Na Mungu atatenda makubwa. Wacha tuamini tuweze kuomba. Baba mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ni asante Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mwenye nguvu na uwezo na hata mamlaka. Jehova inuliwe, Jehova abudiwe, maana unaweza mambo yote Bwana, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Baba, tazama wageni hao Jehova, na wakabidhi mbele zako Jehova. Walikuwa na moyo Bwana wa kuhudhuria madhabahu haya Bwana, lakini wanazuiliwa. Ninaamini kutoka siku ya leo hawatazuiliwa na huo Mungu Jehova. Baba mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ninaomba wasaidie, ninaomba wabariki, ninaomba watoe level to another level, maana hakuna kama wewe Jehova. Jamii Mungu ibariki Bwana, jamii Bwana ipiganie Bwana, watende makubwa, wafanye watu wakubwa, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Ninaomba ulinzi kwa hii familia. Naomba Bwana watetee na watende mambo makubwa, maana wewe ni Mungu. Jehova ni asante, maana hakuna kama wewe Bwana. Bariki mama, bariki hawa watoto na hata mzee wako popote waliko. Jehova watende mema na hakuna, maana wewe ni Mungu. Wafungulie njia, maana hakuna kama wewe Jehova. Wainue Bwana ili maadui zao wakaibike kwa yale makubwa utatenda ndani ya maisha yao. Tukuke na inuliwe katika jina la Kristo, naomba na kuamini.
Amen.
Baba mwenye nguvu na uwezo na hata mamlaka, ni asante Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova, mwenye nguvu na uwezo na hata mamlaka ni Bwana. Baba, nikabidhi mtumishi wako Jehova mbele zako Jehova, pamoja na mke wake Bwana, na baraka hizi Mungu abariki nazo Ebeneza, na zikabidhi mbele zako Jehova. Tazama Bwana, mbele za watoto hawa Jehova, ili Bwana katika hii madhabahu Jehova, ili madhabahu haya ikatende mema katika maisha yao, ili madhabahu ikaweze kuwapigania Jehova, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Madhabahu haya Bwana ipigania watoto Jehova, ipiganie familia Jehova, ipiganie mzee Jehova, na hata mama mpiganie Jehova. Baba mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ninaamini Bwana, maana mtumishi wako Jehova una maono makubwa kupeleka mbali na kununia kiwango kikubwa Jehova. Baba, naomba mke wake Bwana amshikie maono Bwana iliyo ndani yake Jehova mkono, ili wakaendeleze kazi njema umetia ndani yao Jehova, ili Jehova wakati wako Bwana unapofika Bwana utawakabidhi na kuwatupa kwake Mungu unataka Jehova. Baba, hii familia naomba umoja, naomba upendo Jehova, kila roho yote Bwana iondoe, kila roho yote Bwana iondoe, maana wewe ni Mungu na hakuna kama Jehova, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe Jehova. Tazama Jehova, na kila mtu mikono Jehova, naomba Bwana wapiganie na watetee na uwashindanie, maana wewe ni Mungu. Watende mambo makubwa, watende mambo ya ajabu, maana hakuna kama wewe Bwana. Funika damu Kristo wa Nazareti, maana hakuna kama wewe Jehova. Baba, hata mama yake Jehova, na mkabidhi mbele zako Jehova. Baba, kila roho yote Bwana Jehova inaweza Bwana ya kwamba kumvuruga katika maisha yake na kila magonjwa yote naikemea katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu zako, ninavunja kila roho yote Bwana mbaya, ninavunja kila madhabahu yote mbaya Bwana inaweza kumfuatilia Jehova, ili wasifanye kazi njema yako Jehova. Baba, naomba mpiganie Jehova, ninaomba Bwana, maana anakupenda, uzidi kutia nguvu na moyo wake Jehova ya kutumikia zaidi Jehova, ili Baba sifa na utukufu zikurudie Jehova. Baba, naomba kabidhi mbele zako, ninaomba mtetee, ninaomba nguvu zako Bwana zijae ndani yake, zijae ndani yake.
Maana wewe ni Mungu, zijae ndani yake, maana hakuna kama ya Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova. Mtendee na mtendee makubwa, maana hakuna kama ya Jehova. Hata mtumishi wako Jehova namkabidhi mbele zako Jehova, ninaomba Bwana mtende makubwa, naomba mtende mambo ya ajabu, naomba mjaze zaidi, maana hakuna kama ya Bwana. Msaidie Jehova, wakati ako chini muinue Bwana, wakati Bwana anakutazama Bwana, wakati anakuita mwitike Jehova, zidi kumzungumzia, zidi kumuonesha maono makubwa, maana hakuna kama ya Bwana. Mjaze zaidi ili azidi kutumikia, maana hakuna kama ya Bwana. Baba, familia ilinde, ipiganie Jehova. Baba, wazingire kama vile nako nasema kwamba kitabu cha Zaburi 125 ya kwamba watumainie ni kama mlima wa Sayuni, kama vile mlima wa Sayuni kwa Yerusalemu, ndio ni wazingira sasa na hata milele. Baba, watende makubwa, watende mambo ya ajabu, maana kuna kama Jehova. Familia inue, iishi kwa upendo na amani, maana unasema pale kuna upendo, Mungu uko mahali pale. Ninaomba upendo ukazidi kudumu katika nyumba hii Bwana. Ninaomba Jehova, jambo gumu inapokuja Jehova, Roho wako Bwana shuka ndani yao, na ili Bwana ukaweze kuitatua, na ili Bwana ukazidi kuwainua na kuwapeleka pahali unataka Jehova, maana wanakupenda, maana Jehova wanakupenda, maana wewe ni Mungu. Wasaidie Jehova, wapeleke mbali, wasaidie wazidi kuwa na upendo mmoja, maana wewe ni Mungu. Baba, familia hii na watoto hawa wote na wakuleta katika madhabahu yako Jehova, tazidi kunena mema katika maisha yao, maana wewe ni Mungu. Familia hii Jehova uliyenikabidhi katika madhabahu haya Jehova, popote Mungu ni kusudi nikawafikisha Jehova, ndio utafikisha, ili Bwana ukazidi kuendelea nao kulingana na mapenzi yako Jehova. Mungu tukuke na inuliwe katika jina la Kristo tunaomba.
Amen.